Okay, Baze Voice tena mitamboni.
पहले किसी
पापा
Hii ndio sauti ya Tanzania.
DD पर
Hii ni picha mpya kabisa, filamu mpya ya Kihindi unaita Mera Vaada.
घर छोड़
Si ya kukosa, inapatikana pale Kariakoo. Kupitia mkalo umeita Cool Boys Family.
शहर
Lakini bila kumsahau Amos Video Library ni mdhamini mnono picha kali kama hili hapa.
इज्जत
Huyu ni mdhamini namba 1 mwaka 2019.
के आंसू
Wanamuita Amos Video Library, anapatikana Maji Matitu pande za Chamazi.
डराए नहीं
Lakini bila kumsahau DJ Chakuri naye anazidi kutuwezesha zaidi Maji Matitu pia naye yupo.
के बारे
Lakini bila kumsahau DJ Jackson anapatikana Uganda kule Naki Vale. Bila kumsahau Pesa Shurufu naye ni mdhamini wa picha mpya hiyo hapo anaita Mera Vaada, yani ahadi yangu. Lakini pia kumsahau mkali anamuita DJ H Plus, DJ Yona pale ya Kijichi anawakilisha. Lakini bila kumsahau mkali wangu anamuita Mamwenda Movie Star anapatikana Dodoma kule maili 2.
रूप 18 जुलाई से सोमवार से
Haya haya, ni mwaka 2019 nikiwa na DJ Yasin by mitamboni, tunazidi kukiwakisha.
बड़ा होकर
Hii ni sehemu ya kwanza kabisa, picha mpya inaitwa Mera Vaada inatoka wiki hii hapa, yani tarehe 7 hii ya wiki hii ya mwezi wa kwanza mwaka 2019.
आप जैसा
Ni picha mpya kabisa, nikiwa na wakali wengi nje na ndani ya Tanzania, bila kumsahau DJ P Bata Boy Kijenge Juu ndipo anapowakilisha na wengine wengi tu, wengine kibao tutakwenda kuwajua zaidi, bila kumsahau Msafiri Video Library anapatikana kule maeneo ya Marangu, sehemu anaita Marangu kule Mbahe.
कि उन्हें जो उन्हें पूछे के बारे में बनोगे।
दूसरों के लिए
Suma G Studio pale Moshi Eta Moshi Motown City, lakini bila kumsahau mkali wangu anamuita Coleman Studio sambamba na BK Baba Akram. Kompyuta na zote zile zimeingia, mzigo upo hewani kama kawa, sambamba na Luke Zegrete, bila kumsahau Spata kazi mnyama mkali pale Mbeya.
मर्द का सही स्वरूप सिखाएगा रूप 18 जुलाई से सोमवार से शुक्रवार।
अपनी माँ का लाल है, बिन गोकुल गोपाल है, गोरा है रंग गोरा है।
Haya basi, kwa uwezo wa Mungu mwingine tena unapitia 0746032170 kujipatia movie kwa njia ya linki. Pia jiunge katika grupu la New Respect Family kwa bei ya shilingi 5000, 1500 unajipatia movie kila wiki, kila Jumapili, mzigo hewani kama kawa, mapema tu asubuhi. Hebu kutode sambamba nami, hii ni picha mpya wanaita Mera Vaada, yani ahadi yangu. Kwani picha ikaitwa hivyo? Basi yako mengi kwenda kujaona na kujifunza, lakini kifupi na zaidi, yuko bwana mmoja anamuita Mr. Shamsher. Shamsher ana wanaye wa kike wawili pamoja na mwanae mmoja wa kiume. Basi yako mengi utakwenda kuyajua. Hii ni picha mpya ya Kihindi na inaanza ni asubuhi na mapema katika familia ya bwana mmoja anamuita Mr. Shamsher. Akiwa amelala asubuhi, yuko binti yake anaitwa Jigna, alikuwa akichungulia dirishani. Na alikuwa baba anaamka wakati huu. Sasa naambao mzee ni mkali, ni mkorofi, ni mkali kweli kweli, sauti yake kama simba hapo ndani, mkoloni bala. Basi binti anamuita Jigna baada ya kugundua baba anaamka tu, ala, anapeleka taarifa,
बाप जी जाग गए,
baba anaamka. Unaambia nyumba watu wakisikia baba anaamka, walichokuwa wanafanya wanaacha, unafanya vile muhimu alivyopanga, alivyokupangia. Ana watoto wake watatu, yuko mmoja anaitwa Rupu au Rupendra, alafu ana mwingine anaitwa
बाप जी जाग गए,
Jigna, alafu kuna binti mwingine anamuita Kinjal, alafu kuna mwingine anamuita Imani Behendi, huyu hapa mkubwa, huyo ndo anamuita Imani Behendi,
जाग गए।
mmoja katika familia yake yani. Basi wamesikia baba anaamka huko, ala, huyo binti kaleta taarifa ni kwa mama yake. Mama yake huyo hapo anamuita, ana jina lake anaitwa Kamal. Alimletea taarifa kwamba baba anaamka. Kusikia baba anaamka, alikuwa anapika anatengeneza maziwa. Kusikia baba anaamka akachanganyikiwa. Anaambiwa hii nyumba Hamisa Shamsher ni shida, ni kama simba, anaogopeka balaa. Basi mzee alikuwa anaamka nini ile kujinyoosha kuamka, nyumba imepata taarifa kwamba ameamka. Basi huu mara nyingi anapoamka ni inspector pia wa polisi, ndio maana inawezekana ni mkoloni namna gani au vipi, au mkali namna gani.
कीजिए सब। जय बजरंग।
Alipoamka tu Yeye anaabudu miungu fulani anaita Jai Bajrang. Alipoamka basi akasali kwa imani yake,
तांबे के लोटे में पानी, बुरुश और
kaletee maji, kaletee Bruce haraka. Mr. Shamsher naye ndo anaamka namna hii. Wanamuita Mr. Shamsher Singh. Oh, kalete taulo, nimesahau.
टुवाल भूल फटाफट ले।
Lete taulo. Mr. Shamsher naye huyu ndo anatoka katika rumu anayelala. Wanamuita Mr. Shamsher Singh. Ni askari wa polisi, ni inspector wa polisi kabisa. Alafu pia ni mtu anayeogopeka sana katika familia yake, kwani ni mtu mkali sana. Yeye yuko kama mkoloni, ni akisema kitu lazima kiwe. Yaani ana hasira na ni mkali mno. Kafika namna hii. Kimwona ananyamaza kimya.
जय अम्बे।
Jembe jembe. Salimiana kiimani.
मेरी जान कहाँ है?
बोला कुछ।
Alimtuma mke wake Gita Mergan.
बाप जी पानी।
Babaji, maji.
मौके खबर।
Maji haya.
बाप कौन है?
Babako nani?
आप।
Wewe.
करना कौन बोलेगा?
Anayekwambia kitu unafanya nani? Wewe.
जी पापा। जी बाप जी, अभी बुलाती हूँ।
Yuko wapi kidume changu? Ndio baba, naenda kumuita Rupu. Ana mtoto wake wa kiume, alafu ndo anampenda balaa. Anaitwa Rupu. Wakati Rupu alikuwa anafanya mapishi huku. Rupu anapenda sana kupika, yeye anapika, anafua, yeye anafanya chochote kile. Wanamuita Rupu, alikuwa akitengeneza maziwa fresh kabisa. Maziwa, chai, amechanganya changanya vitu vingi vingi tu.
जी।
Imad Bendi alikuja akamwita Babji. Yaani kila kitu unatakiwa uandae. Kipiga mswaki, maji yawe karibu hapo, kila kitu kiwe karibu hapo.
क्या देख लिया?
Ana mimi nakuangaliaga tu.
अगर मेरी सुबह नहीं होती उसे कब देखो?
Yaani asubuhi wengine wanakuja kuniangalia, lakini wewe sura yako usione kama nilikuwa busy kidogo samahani. Ah, lete sasa kile ninachotaka. Kamtuma. Huyo ndivyo alivyo. Sasa Rupu wakati yuko anafanya mapishi huku yuko anatengeneza maziwa chai.
7।
रूप
Sasa anahesabu. Mara sikia Rupu, Rupu.
जी तो के बुला रहे हैं।
Babako anakuita.
बाप जी
Babako anakuita.
रूप,
Rupu, babako anakuita. Ni wote wametumwa muite mtu mmoja. Mzee alisema Mary Jane kaa, yani maisha yangu yako wapi? Huyo ndiye Rupu na ndiyo maisha yake. Yaani mzee anampenda sana mtoto wa kiume kuliko. Sasa Rupu yeye alikuwa anafanya fanya mapishi.
सुनाई दे रहा है
Akamwambia sitaki kusikia kitu kwanza.
कि
Mimi niko nawatengenezea chai hapa, maziwa fresh kabisa.
पारा उबल रहा है।
Na sasa baba yako anakuita kule.
अच्छा बाबा, तू बता दे क्या करना है।
Wewe acha unachokifanya, baba yako anakuita. Hapana.
65 गिनने के बाद में उसे
Mimi mpaka ni hesabu mpaka 16 alafu ndipo nitoke hapa.
ठीक है बाप जी, हम सबकी बोलती।
Lakini babako anakuita, hebu acha bwana. Bidi amchukue Iman Bende, amchukue mdogo wake chap chap. Awai kule. Rupu akamkimbia. Wanamwita Rupendra. Mzee ndiye anaimpenda kuliko wengine hapa ndani.
रूप रुक जा।
Rupu simama. Rupu huyo na mtandio mzee. Kina mtandio wa dada yake mkubwa Imani Behendi. Kati mzee alikuwa ananyonyoa ndevu Inspector Shamsher.
Morning पापा।
Za asubuhi baba.
अरे आजा मेरी जान।
Maisha yangu.
देखे तो भूखी जान में जान आ गई।
Nimefurahi sasa maisha yangu imekuja.
पकड़ इसे।
Mkapa.
अरे रसोड़े में रास्ता थोड़े पर ध्यान भी देगी।
Hey! Wote mje hapa. Sasa hivi. Ni mkali. Ana mwana anaitwa Kinjal, alafu ana mwingine wanamuita
अभी भागता भागता आ रहा था, गिर कर तातिया तुड़वा दिया होता तो। जाओ,
Jigna pamoja na Iman Behendi na mke wake anamuita
बड़ी बड़ी बहनें हो, उनका भैला जमीन पर पांव रखे, उन बहनों को ढाक
Kamla. Anasema nikiwa na sheri wangu, nikiwa na simba wangu, nataka wote mwe mbele yangu hapa.
Sitaki uzembe, kila mmoja anajua majukumu yake. Haya mwanangu, eh? Yaani ndivyo alivyo. Yaani anataka mtoto wake afanane na yeye jinsi alivyo, tabia yake ilivyo ndivyo anaotaka mwanae hayo.
किया मैंने तो बाप
Yaani nimemuita maisha yangu hapa, alafu nyinyi mnakaa mnaendelea na shughuli zenu, mnataka mtulie.
जी।
Sasa muandae vitu upesi kwa sababu muda wangu wa kwenda kazini unakaribia.
करना बंद कर, रोजो रोटलो बना।
Na kisha Rupo mnamtengenezea kitu kizuri.
तो जा,
Ngoja, wewe nenda. Wewe nenda, hao baki.
तुम्हारे भैले का नाम क्या है?
Rupendra.
Jina lake la kwanza unani? Rupendra.
Rupendra.
Rudia jina lake kamili, Rupendra Singh Kumar.
जब बड़ा वाला नाम है रुपेंद्र।
Kama sasa jina lake unakuwa mtaje vizuri, Rupendra.
क्या ये रानी रूपमती है? छोरी।
So mnamuita tu Rupo, Rupo, mwizi, ni mwizi huyu.
चल माँ का नाम बता।
Asema jina la mamako.
Kamla.
Kamla.
नहीं, ये पहले कमलेश कुमार
Hapana. Sema Kamlesh Kumar.
Mummy का नाम कमलेश कुमारी था।
Mama anaitwa Kamlesh, eh? Asema yeye.
लगता है उस
Wengi mnamuita hapa Kamla, lakini anaitwa Kamla, anaitwa Kamlesh Kumar Singh.
Kumar. पनहुई छोरी।
So mnataja majina ya kiajabu ajabu hapa.
इच्छा तो पूरी नहीं हुई, लेकिन
Mimi sipendi mtu anapokosea kosea yani.
के
Hasa mtoto wa kike. Kwa nini mtoto wa kike kosea kutaja na jina maneno?
छोरियों का नाम छोरियों जैसा ही होना चाहिए।
Natakiwa kama ni jina la mwizi unataja jina la mwizi sahihi. Yaani choro choro choro, so unasema chore.
छली बार बोल रहा हूं मैं,
Na nikiongea mnyamaze.
जरा बोलना होगा सब।
Nikiongea kila kitu nataka kisimame. Sawa. Haya, panapofika asubuhi wanaletewaga gazeti mzee mzima. Lilirushwa namna hii. Gazeti la habari mpya mpya za asubuhi.
बाबूजी।
Akamuita Kinjal, na mtoto wake wa mwisho anaitwa Kinjal.
अखबार आ गया
Habari zimekuja, haya nisomee.
जी।
Mzee ni mtata huyo.
तो
जी वो आज school पूरा
Anasema Anasema baba, shuleni nilipata maksi mbili katika zile ambazo zilikuwa ni katika ile mitihani yangu miwili.
अच्छा सुना तेरी मोटी बहन की तेरी आज के आज छुड़वा दूंगा।
Nilipata maksi chache. Wewe ni mjinga kabisa wewe.
शुरू हो जा।
Sasa nataka uanze kunisomea hapo. Aanze kusoma.
खड़ी खड़ी मेरा मुंह।
Maana inatutaka uwe mwanafunzi mzuri, baadaye uwe hata waziri mkuu. Ataka mwanae waziri mkuu wa India. Haya, huko wanafanya maandalizi. Wameshamzoea, si kwamba hajamzoea. Mimani bendi kamzoea tu hivyo hivyo dingi.
Page number 5 2003 के
Yeye anajisafisha, mwanae anamsomea gazeti. Yeye anataka mtoto wake awe msomi tena awe waziri mkuu baadaye.
रोटला में
Wala sio kuwa eti mwalimu sijui nani. Yeye anataka awe
अच्छा हुआ घर दे और
waziri mkuu wa ile taifa la India.
जी माँ।
Page number 8।
Kumbuka nchi ya India inaongozwa na waziri mkuu, sio rais.
जिले के सहारे काबिल दरोगा का एसपी साहिबा दुर्गा देवी अग्रवाल सम्मान देके पुरस्कार देंगे।
Wakati huo mzee mzima yuko anavaa mavazi yake kipolisi ili kuelekea kazini.
रहना।
पूरे गांव की रक्षा करने में आऊं नंबर 1 हूं।
Akaambia sasa, sikia, leo nafahamu kwamba askari wanapewa vyeo, basi leo mimi nitakuwa nambari moja.
पहले पेश
Yaani gazeti lilikuwa na taarifa kwamba leo ni siku ambayo walikuwa wakivalishwa vyeo askari wote wa nchi hii.
आकर बचा।
Wale askari waliofanya vyema leo walikuwa wakivalishwa, wakiongezewa vyeo, wakipewa nyota, tunasemaga hivyo. Haya, ku breakfast chap chap. Wewe nenda kasafishe kijiko.
जल्दी से धो।
Yaani ni nyumba wanaishi katika maisha ambayo ni ya hofu kutokana na Mr. Shamsher. Hey, ni mkorofi balaa.
पापा रे।
Papa baba anakuja, baba anakuja, akija mezani inakuja taarifa kwamba baba anakuja, baba anakuja. Ha. Huyo na anatakiwaga asome tu Kinjal. Anaitwa Kinjal. Anatakiwaga asome tu. Anasema simba huyu amekuja, lakini mara anakuja bibi naye.
पहली चैती बड़े शेर, दूसरी चैती।
Anasema utasikia hapo simba mdogo na simba mkubwa.
पहली चाची बड़े शेर,
Pelicha bale shere, yani simba mkubwa, baraka za simba mkubwa na baraka za simba mdogo.
दूसरी
Kama alivyosema Kinjal, maana najua ndivyo bibi alivyo.
थोड़ी ये लेके जा।
Yaani anaoitaga simba mkubwa na simba mdogo, mtoto simba na mama, baba simba na mtoto, mtoto naye ni simba. Simba mkubwa na mdogo.
Kama baba na mwana, simba mtoto na simba baba. Ai, huyu ndiye anayempenda kwelikweli kwenye familia kuliko Tanzania.
और शाम में 10 से 12 डिपार्टमेंट के लोग भी होंगे।
Anaambia mama, leo kuna kazi kubwa sana kwenye department.
Shamsher, आज का दिन बड़ा शुभ है
Kaambia leo, lakini pia ni asubuhi kubwa,
और दूसरी खबर आओ तो के देती हूँ।
maana habari zilizoko ni nzuri, unakwenda kupata nyota, unaweza ukawa hata kamishna.
तुम 25 दिन में
Yaani umesubiri karibu siku 30, lakini leo ni siku mzuri sana. Najua ulikuwa ulali ukitamani sana kwamba kwenda kupata cheo, kupata nyota.
घर में क्यों जाएंगे?
सरकारी घर है
Ana nyota tatu hapo, ni inspector wa polisi, lakini yeye anatamani kuwa hata kamishna wa polisi.
और आऊं इसलिए अपना खुद का घर बनवा रहा हूँ।
Anasema najua mimi serikali inaniheshimu sana.
सरकारी घर।
Kwanza nafanya kazi vizuri kwa sababu pumbavu wote, mbo wote mtaani mimi napiga. Imaanisha mbo ni wale waizi waizi, vibaka, majambazi.
आज तेरी पसंद वाली मिठाई लेकर आऊं,
Akamwambia leo nitakuja na zawadi yako.
ना हलवा पापा।
Zawadi gani?
चौकस
Akamwambia nitakuja na zawadi yako, naita chokas.
एक सरस टेबल जहाँ मैं हूँ।
Naenda kazini. Hakikisha kila kitu kinakwenda nyumbani hapa salama.
अब जीती हुई ट्रॉफी उसी पे रखूंगा।
Au sio? Mtaniona tu hapo, hata kwenye television muangalie, mtaniona tu jinsi ninavyopata cheo.
bye
Kwaheri baba, kwaheri baba. Basi mzee mzima anamuita Shamsher Singh akawa anapiga hatua kuondoka. Lakini wakati anapiga hatua kuondoka pale kulikuwa na toi la bunduki.
जी बाबूजी।
Akamuita
ये क्यों फेंक रखा है?
huyu mwanae wa mwisho. Akamwambia, wewe nilikwambiaga nini?
पूरा दिन अपनी गुड़िया से चिप
Nilikwambia hakuna kucheza na midoli pumbavu.
इधर उधर फेंकती है, क्यों?
Wewe kazi yako ni kubeba kitabu na kusoma.
मैंने नहीं फेंका, रुपए ने खुद।
Kama baba sikufikiria hiyo, ila Rupenda ndio aliniambia.
पापा वो मैं नहीं फेंका।
Baba, hata sikufikiria. Kinjal.
फेंकना तो
Bora mimi sipendi upumbavu.
फितरत है।
हाँ तो हाँ हाँ हाँ
कोई बात नहीं बेटा,
Okay, hamna shida. Ni wakifanya kosa hawazi, lakini Kinjal akifanya kosa mwingine yote hapa ndani hata ajulishi ni mke wake, hiyo balaa atapata. Kwa sasa unataka ushike kitabu usome. Sawa? Shika kitabu. Lete hilo. Lete hilo toi la bunduki.
ये ले,
Shika hii.
तू मर्द है।
Kaambia shika, unataka ni simba ushike toi la bunduki hilo ndio uchezee. Mbona baba yako nami naye bunduki hapo?
खेलो खेलो।
Huyu asichezee mdoli lakini huyu achezee toi la bunduki.
मैं को डांट पड़ी। कोई
Ambia lakini sasa tufanye nini? Ambia hamna shida. Sasa hii kama vile anajenga kitu fulani yani.
नहीं लगता।
Ambia lakini mimi sipendi mimi.
पापा के साथ
Kaambia hapana, bidi ufanye tu, baba yako ndio anavyotaka. Yaani baba anamlazimisha yeye achezee matoito ya bunduki nini? Anataka mtoto wake naye awe nyang'au kama alivyo yeye. Awe Mbabylon kama alivyo yeye. Ama nini? Basi mzee mzima alikuwa anaelekea kazini, lakini leo kwa kazini kuna makubwa zaidi, kwani leo ni siku ambayo watu walikuwa wakivalishwa, wakipatiwa nyota
Sardar Patel police ground में
District Police Academy.
बहादुरों का बहुत बहुत स्वागत।
Basi leo hii ilikuwa ni siku muhimu sana.
तो आज जिले के चार बहादुर कामयाब और काबिल दरोगा का पुलिस डिपार्टमेंट की
Police Department leo ilikuwa ikitoa vyeo kwa baadhi ya askari ambao wamefanya vizuri. Kuna ambao watapandishwa vyeo na kuna ambao watashushwa vyeo. Hii ni kawaida kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kazi yao inakwenda vizuri zaidi. Kuna wanaoshushwa vyeo, wanaoshushwa vyeo ni wale ambao walifanya vibaya, na wanapandishwa vyeo ni wale ambao walifanya vyema. Na wanapewa na zawadi. Yuko mmoja akawa anapatiwa zawadi mpaka kombe.
मेरे धनी को इसी तरह सफलता देते,
Wakati mama naye alikuwa anafanya ibada kuiombea familia yake, hasa pia kwa mwanae wa kiume ambaye anaitwa Rupendra,
medal trophy मिलते मेरा अपने मेडल ट्रॉफी घर पे लेकर आता
kwamba baadaye atakapokuwa basi afanye kazi nzuri, apate kazi nzuri na asome kwa bidii na mengine mengi.
है।
Huyu ni mama ambaye wanamuita Kamla,
Kamla रानी, ખાલી ઘંટડી વગાડીશ તો જમવાનું બગાડીશ હો। ये पूजा की थाली नीचे रखो और हाथ में बेलन पकड़ो फटाफट।
ambaye amemaliza ibada hiyo, umalize kazi zako, asije akaja simba hapo ikawa balaa. Mara kati anatembea bibi akapamia toi la bunduki.
બચુડા, क्या बचूड़ा, तूने ये बंदूक फिर से फेंक दी?
Colors TV. For more
Basi tunaishia hapo katika sehemu ya kwanza kabisa ya picha mzuri kabisa mpya wanaita Mera Vaada, na tumeshaona hatua hiyo.
on follow us flash.
Basi tuende katika hatua inayofuata, ni katika zile picha ambazo zimefanya vizuri sana ndani na nje ya Tanzania, na sio picha ya kukosa kabisa, ni picha mzuri kweli kweli, wanaita Mera Vaada. Basi tunaishia hapo, ila tena episode ya pili hii hapa ikiwa inaletwa kwako kupitia New Respect Family, kupitia Cool Boys Family, ni pande za Dar es Salaam, lakini ikiwa inaletwa kwako na Amosi Video Library, ni mzamini mnono wa jabali hili hapa. Tuende zaidi na kitu na kita Mera Vaada, episode ya pili hii hapa tena.